Hili ni moja kati ya swali zuri ambalo nimelipenda na ningependa kulitolea ufafanuzi mzuri, ili kama na wewe una swali kama hili usiwe na swali hili tena. Swali nasema, mimi nakuelewa sana tu, ila swali, nawezaje kuwa na mbinu za kufanya mauzo? Okay, mbinu za kufanya mauzo kwenye biashara. Kwanza, kabla hujafikia kupata mbinu za kufanya mauzo kwenye biashara, kuna hatua 5 za kuzingatia unapoanza kufanya biashara. Hizi ni basic kabisa. Usipozifahamu hizi, sahau. Hatua ya kwanza ni kujua kuhusiana na service au product. Je, kitu ninachokitoa kwanza ni service au ni product? Baada ya hapo, kama ni product, kuijua vizuri product yako kuliko mtu yoyote. Nasema hakikisha hakuna mtu mwingine anayefahamu biashara yako kuliko wewe. Jua unainunua wapi, jua unaiuza wapi, jua bei ambayo unainunulia, bei utakayokuja kuiuza, product yako ni kitu gani. Kama ni service, kama ni huduma, ni huduma unaifanya vipi na inakuwa namna gani. Kitu cha pili ni kujua kuhusu mtu unaenda kumuuzia. Lazima umjue mteja wako ni yupi. Ukishamjua mteja wako ni yupi, itakusaidia specifically huyu mteja wangu anahitaji huduma au product ya aina gani. Ni kweli mimi nauza ma t-shirt, lakini nauza ma t-shirt namuuzia nani? Wa kike, wa kiume, mzee, mtoto, ili kujua sasa mimi nalenga nani, ili kujua umletee kitu gani ambacho atakipenda. Kitu cha tatu ni kutoa taarifa au kuwasilisha kwa mteja wako kwamba moja, akufahamu, kurecognize kwamba wewe ni nani, upo, una exist. Pili, kumpa taarifa kwamba wewe unauza product ambayo anahitaji. Tatu, kumuonesha kwa nini anunue kwako. Nne, kuonesha ni kitu gani ambacho anakimiss asiponunua kwako. Hapa sasa kuna njia nyingi za kuweza kumfikia taarifa hii. Alafu tano ni delivery. Mtu anapataje mzigo wako? Anafuata dukani au unamfanyia delivery? Na iko hivi, kwenye hii ya mwisho, siri ni kwamba mfanyabiashara ambaye ataweza kupata mteja wa kudumu au anaweza kumretain mteja wake ni mfanyabiashara ambaye amemrahisishia mteja wake kupata hiyo huduma au kupata hiyo product kwa urahisi zaidi. Alafu kuna kitu kimoja ambacho cha nyongeza, hiki sio cha sita, hiki kiko nje ya hivi vitano, kinaitwa sales skills. Hii sales skill ukiongezea on top ya hiki nilichokieleza hapo, hivi vitu vitano, unakuwa ni weapon. Wewe na mauzo yako ni hivi. Ukitaka kujifunza haya yote niliyosema pamoja na sales skills, comment neno mentor hapo chini, nitakufikia na kukufundisha kwa kina, ama nipigie simu inaonekana hapa. Iko hivi, usipojifunza sahau kujua.